Kuanzia 140 mpaka 90, hapa katikati ni kawaida kabisa.
Kila ifikapo Mei 12 dunia huadhimisha siku ya wauguzi, dhima ikiwa ni kutambua mchango muhimu wa kada hiyo. Kundi hili hufanya kazi mujarab na wakati mwingine huhatarisha maisha yao kwa ajili ya kuokoa maisha ya wengine.
Mapigo yako ya moyo ni 85 ambayo ni kawaida kabisa.
Intisar ni muuguzi katika hospitali ya CCBRT. Kwake ilikuwa rahisi kutimiza ndoto ya uuguzi, haswa kuokoa maisha ya mama na mtoto, hivyo taaluma hii anaitazama kama baraka kwake.
Nikaona uuguzi yani ni kama kazi ambayo yenye baraka, kwa sababu mgonjwa anakuja na sura nyingine, lakini anapona anaondoka na sura nyingine ambayo ina furaha. Kwa hiyo nikaona kama ni kitu ambacho kina baraka.
Ukweli ni kwamba baadhi ya wanataaluma katika kada hii hufurahia wanachokifanya kila siku, lakini wanakabiliwa na changamoto kadha wa kadha, ikiwemo idadi ndogo ya rasilimali watu, hivyo huwalazimu kufanya kazi kwa saa nyingi, hatua inayosababisha kutoa huduma ambazo si rafiki kwa wateja wao.
Wauguzi ni wachache kuliko demand ya wagonjwa, na wagonjwa wengi kuliko wauguzi. Na hii inaweza ikapelekea kwamba wauguzi wasitoe huduma zinazostahili, hata kama ulikuwa unataka utoe yaani kwa standard kubwa ambayo unaitaka, lakini ile kuwa wachache na wagonjwa wako wengi, kwa maana inabidi kwa mgonjwa mmoja utumilie muda mchache ili upate kumhudumia mwingine.
Kutokana na changamoto wanazozipitia katika shughuli zao za kila siku, wauguzi hawa inanipa hamasa ya kutaka kujua, je, wanatamani kuona serikali inafanya nini kwao ili kutoa huduma katika ufanisi wa hali ya juu? Napata nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa wauguzi na wakunga kutoka katika hospitali ya CCBRT. Ananiambia ni wakati sasa wa serikali kuyatazama maslahi ya wauguzi kwa upana zaidi ili watoe huduma zilizofanisi.
Wauguzi ndio uti wa mgongo wa hospitali. Wauguzi ndio moyo wa hospitali. Wauguzi ndio ubongo wa hospitali. Hivyo maslahi yao ni muhimu. Katika kuangalia maslahi ya wauguzi, umeokoa maisha ya Watanzania na wananchi kwa ujumla. Katika kuadhimisha siku hii ya wauguzi duniani, wauguzi tunaendelea kujikita na tunaendelea kufurahia kutoa huduma kwa sababu ni kitu ambacho tumependa kufanya. Pamoja na mafunzo tuliyoyapata, tunatoa huduma bora kwa wananchi wote kuhakikisha kwamba wanapata afya njema.
Wauguzi siku zote ni faraja pale penye huzuni na pia huirejesha furaha kwa wale waliopoteza tumaini.
Hii kazi ni wito, kwa hiyo ukiwa na wito ndani yako utawajibika inavyostahili. Ehe, kuwa mnyenyekevu tu, mpole. Kuna mgonjwa mwingine anakuja na reaction yake tofauti, lakini ukijua jinsi ya kumwendo, mimi nadhani haiwezi kukusumbua na utafanya kazi yako kwa urahisi zaidi.
Neno langu moja kwa manesi, yani wawe na moyo huo huo wa upendo kwa wagonjwa kama walivyokuwa.
Waswahili husema kipenda roho hula nyama mbichi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa wauguzi hawa. Licha ya kuwa na changamoto, lakini si sababu kwao kutoipenda kazi yao na kutoa huduma kwa ufanisi wa hali ya juu kwa wagonjwa.
Napenda kutumia mikono yangu sana kutoa huduma. Napenda pale ninavyoona natumia mikono yangu, natumia akili, nafikiria, natoa huduma, mtu anaondoka amefurahi, ameridhika.
Wauguzi ni uti wa mgongo katika sekta ya afya. Ni wakati sasa wa serikali kuwekeza zaidi kwa wauguzi, huku wakiangalia maslahi ya wauguzi kwa upana zaidi.